Kompyuta yako inajiupdate yani yenyewe bila hata mwenyewe kuiruhusu. Muda mwingine hata bando lako linaenda fast, yani linaenda haraka zaidi ambavyo hata unaweza ukaelezea. Kuna njia mbili ya kutatua hilo tatizo, yani kudisable auto update. Hususan hii inafanya kazi kwa Windows 10 na Windows 11. Ukiweka Windows 7, kwa sababu Microsoft Operating System mwenyewe, Microsoft Company, Windows 7 wameshaidump, hawana update nayo tena, ni hawaishughulikii kabisa. Kwa hiyo kama unatumia Windows 7 you are safe, hakuna update zozote ambazo zitakuwa zinafanyika kwenye kompyuta. Lakini kama unatumia Windows 10 na Windows 11, hili hapa linakuhusu. Hii kompyuta ni ya Windows 10 na ninaelekezea kuna Windows 10, lakini kama unatumia Windows 11 hamna shida, pia settings ni zile zile. Kwa cha kufanya kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya kawaida ya kwenda kwenye graphical user interface. Kwa hiyo cha kufanya nenda kwenye start menu, click start menu, kisha click andika update. Andika update tu, kisha andika update hapa juu utaona ameandika check for update. Uta click. Ukisha click utaletewa kwenye hii hapa window. Kwa hiyo nenda hapa juu kuna hizi hapa option upande wa kushoto kuna Windows Update, Delivery Optimization, sorry. Nenda kwenye Windows Update. Ukiklik hapa kwenye Windows Update, mimi hii laptop tayari imeshaji update, kwa hapa inabidi ni restart. Schedule restart, download and install, view option updates. Kuna sehemu ambayo unaweza ukapause update. Shuka hapa chini moja kwa moja sehemu imeandika pause update for 7 days. Kwa Windows wenyewe wamekuruhusu kupause update ndani ya siku 7. Kwa baada ya hapo sasa kompyuta tena itaendelea kujiupdate. Kwa kila baada ya siku 7 I mean ndani ya siku 7 inajipause, baada ya siku 7 inaendelea kujiupdate. Kwa unaweza ukaclick hapo change the pause period. Kwa unaweza ukaclick na kuna option unaletewa kama uli update. Kwa unaweza ka click resume update au na uka disable pia. Kwa ukitaka ku resume kusema iendelee uta click hapo resume update. Nikitaka kupause nita click tena hapa pause update. Utaona hapa. Kwa hiyo ndo njia ya kwanza. Njia ya pili, nenda kwenye start menu, andika run. Unaona hapa run, run. Run hiki hapa ni kiprogramu ambacho sisi kinatupa access ya kwenda kwenye zile settings za developer option, naweza nikasema hivyo, settings za advanced settings kwenye computer. Kwa run, nita click run. Then hapa sisi tunaenda kuandika command ambayo itatupeleka sisi kwenye zile advanced settings kwenye computer. Nita click kuna hii ambayo tayari nilishaiweka. Kwa utaandika command hapa services, unaona services.msc, services.msc, usisahau hapo dot. Itakupeleka kwenye service ambazo zina run kwenye computer. Uta click enter. Okay. Baada ya hapo utaleta kwenye hizi hapa option services local. Kwa shuka chini, scroll down mpaka sehemu utakuta wameandika update hapa, Windows update. Uta right click, utaenda kwenye properties, utazikuta hapa option. Kwenye startup type badilisha hapa, weka disabled. Kwa window startup time type utaweka disabled. Then service start hapa ameandika running, kwa uta click stop. Then baada hapo uta click apply, utakuja uta click OK. Kwa kama unavyoona hapa kwenye startup type disabled na running, hapa kwenye kipengele cha status hii hapa, I mean column ya status sio la, haipo kwenye running tena, maana yake ipo disabled. Hapo sasa kompyuta hii haitafanya auto update kwenye background kamwe, hata ufanye vipi. Kuna wakati huwaga inajidisable tena, kwa unaweza ukaja tena ukachange ukiona inafanya update. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukachange setting.